Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na nikueleze kuwa leo Februari 18 mwaka 2022, Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imemkuta na kesi ya kujibu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu katika mashtaka matano kati ya sita, ambapo sasa watapaswa kuanza kujitetea.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kesi hiyo namba 16 mwaka 2021, Jamhuri dhidi ya Khalfan Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya na Freeman Mbowe imetajwa hapo mahakamani kwa ajili ya uamuzi mdogo. Jaji katika mahakama hiyo amesema mahakama imepitia vielelezo vyote vya upande wa mashtaka na utetezi bila kwenda ndani. Mahakama hiyo imeona pia upo ushahidi wa washtakiwa wana kosa la kujibu. Kwa maana hiyo, mahakama hiyo imewakuta washtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu na wa nne wana kosa la kujibu kwa makosa yanayofuata. Katika hatua hiyo, jaji ameeleza kuwa shtaka moja la sita la mshtakiwa hana kesi ya kujibu. Kwa maana hiyo, mawakili wote kwa pande zote mbili wakapewa nafasi ya kuweza kujadiliana, ambapo kile upande wa utetezi Jeremia Mtobesya alisema kwamba mshtakiwa wa kwanza Khalfan Bwire kwa shtaka la pili na la nne, baada ya kuwasiliana naye anategemea kujitetea chini ya kiapo na kuleta mashahidi watano pamoja na yeye kuwa wa sita, na kwamba atatoa vielelezo vitano katika ushahidi wake. Kwa upande wake, wakili Peter Kibatala ambaye ni wakili wa utetezi amesema kuwa ambaye ni wakili pia anayemtetea Mheshimiwa Freeman Mbowe ameelezea mahakama kwamba mshtakiwa wa nne Freeman Mbowe atajitetea chini ya kiapo na ataleta mashahidi 10 pamoja na yeye watakuwa 11 na anategemea kutumia vielelezo 20. Hii ni Elikunda TV, tutakupa updates mbalimbali ambazo zinatokea wakati wote mahakamani na kwingineko kote. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.